Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tukutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na wadada Fahyvanny. Fahyvanny bana ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram, video ambayo alikuwa kwenye shughuli moja kubwa ya NANDY ambayo ilikuwa inafanyika siku ya jana. Naona alikuwa na watu wengi kweli kweli, wakina GIGYMONEY, watu akina Binasi kama husika pia wakubwa kwenye event kubwa ambayo ilikuwa inaitwa Follow the Vibe. NANDY akiwa anafanya mambo yake kule kama kawaida, kama kawa. Watu walikuwa ni mfululu, watu walikuwa ni wengi kweli kweli, na mwanadada FAHYMA bila kukosa alikuwepo. Ameweza kuposti videos tofauti kwenye page yake ya Instagram. Ni marafiki NANDY pamoja na Fahyvanny, ni watu ambao wanashibana kweli kweli, yani kwenye matukio mengi utamuona FAHYMA ametokea, lakini pia kwenye matukio ya kina Fahyvanny utamuona NANDY pia ametokea. Kwa hiyo ni watu ambao wanashibana, watu ambao wanapatana kweli kweli. Sasa nitakuwekea video hizo ambazo ameweza kuziposti mwanadada Fahyvanny kwenye page yake ya Instagram. Licha kuwa siku ya leo bana, watu wengi wanasema kwamba amewakela sana baada ya kuwa amewaambia kwamba watu wasio wanaenda kucomment ujinga kwenye page yake ya Instagram kwa sababu wananyoleaga viwembe, wananyolea nyembe, wanakuwa na sugu. Lakini watu wanamwambia kwamba FAHYMA, acha kujikuta wewe unajiona wewe tayari umeshatengeneza maisha, unatukana mpaka watu, inakuwa sio vizuri wala haipendezi kabisa. Sasa tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada hizo video kwanza zimepostiwa kutoka mwanadada Fahyvanny. Kabla kuangalia huyu hapa anasema kwamba jamani, kwani kulikuwa na shughuli gani? Maana wasanii nyie pia kwa shughuli nyingi mko vizuri sana. Kwamba kulikuwa na shughuli gani? Ilikuwa ni shughuli ya kwake NANDY, nimepati mfululu inaitwa. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, follow the vibe, karibuni anakuwa walikuwa wana enjoy na inaitwa Swahili na Swahili Experience. Wasi kwamba kitawaka sana isee, kiliwaka kweli kweli, tumekuelewa sana, ila hapo naona mambo yamenoga kweli kweli, mdogo mdogo Fahyvanny. Okay, hapa naona katukana. Wasema kwamba mimi kwanza bado niko na kesi yangu ya mwanzo. FAHYMA, wewe unatuchukuliaje kwanza sisi? Unatutukana sisi, unatudhalilisha sisi, kwamba sisi tunatumia vinyembe kunyolea. Wewe unasema kwamba FAHYMA ni mzuri tu jamani, tukaacheni tu hivyo hivyo. Wanasema kwamba Mrs Chui kwenye ubora wake. Wewe unasema kwamba Ufupi ndo unakuharibia kila kitu huyu. Ufupi ndo unamharibia kila kitu. Mambo ni mengi kweli kweli. Unasema kwamba kama hujui mapozi lazima useme Fahyvanny anajibinua, maana watu wengi wakimwonaga FAHYMA amepiga picha lazima atakuja na makasiriko yao ya kusema mara hajui kupiga picha, mara hajui nini. Yani kifupi ni kwamba mambo ni ya hovyo. Unasema kwamba bi mzuri wetu huyu nakupenda mwaya. Wanasema kwamba so sweet, wanasema kwamba uko sexy mwenyewe, uko vizuri sana. Wanasema kwamba pochi beiche, wanasema kwamba du amke halali wa Rayvanny. Wanasema jamani, sinasikiaga GIGYMONEY pamoja na NANDY ampatani, mbona anaona kwenye shughuli mko pamoja? Yashagapita hayo unajua. Alafu wanakuambia katika mtu ambaye ana vibe sana na kwenye shughuli yako lazima ujitahidi kuhakikisha na kuwepo, basi ni GIGYMONEY. GIGYMONEY wanakwambia kwenye shughuli anapendezesha kweli kweli, vibe inakuwa ni la kutosha. Kwa hiyo Gigi kama Gigi lazima apewe mwaliko, hata kama kuna kitu chochote ambacho au kuna changamoto yoyote ambayo imetokea, basi utafanya juu chini GIGYMONEY aweze kuhudhuria kwa asilimia zote. Wasema hapo sasa kuwa unawachamba, wakikuchamba don't spare them babes, twende mbele turudi nyuma. Nataka nishangae picha kama hizi. Okay, anaongea vitu vya ajabu ajabu. Wanasema kwamba FAHYMA Fahyvanny, ulichonikela mimi ni kuongea mambo yako ya kipuzi yale ambayo uliongea, lakini mambo mengine mimi na wewe tuko safi safi, tuko sawa kabisa, lakini kilichonikela ni kutuchamba wanyoa kwa kutumia viwembe. Wasema uone aibu huo mshono, koma mtiti. Wanasema kwamba wewe ambaye unajikutaga unanyoa kwa kutumia wax, unatuzidi nini sisi hapa? Hata kama ni maskini, ila tunakuzidi vitu vingi sana. Mshamba tu naye huyu hana akili vizuri. Anasema kunyoa ni kunyoa tu, unyoe na wembe au kisu vyote ni sawa. Wanasema kwamba cheki mchirizi tumbo lilivyolegea, halafu wewe ndo unajiita ni mwanamke mzuri. Hebu kuwa na adabu kwanza, halafu ndio uje uanze kuongea upuzi wako ambao ulikuwa unazungumza. Wasema kwamba utakufa vibaya wewe, acha malingo mingi na wote tutaingia shimoni tu. Ni swala la muda. Mwenyezi Mungu akiamua kutuchukua ni dakika moja. Wasema kwamba ye mwenyewe alianzaga kunyolea nyembe, alafu sasa hivi anajikuta ana hela. Wanajibu au hapa anajibiwa baada ya kuwa wamesema kwamba alichowakela ni yeye kuanza kusema kwamba yeye anatumia wax, lakini wao wananyolea kutumia viwembe. Wanasema sijui anavumilia Rayvanny anavumilia vipi na hilo kitovu cha mwanamke kama filimbi ya mgambo, alafu anajifanya eti ni mzuri. Hana uzuri wowote mwanamke. FAHYMA, acha shobo, hauna urembo wowote wala hauna uzuri wowote mpaka kufikia hatua kuanza kuwachamba mashabiki zako, wala haipendezi kabisa, unakera, unachukiza. Mimi nilikuwa nakukubali sana, lakini ulikofikia umezingua sana. Kwamba na sisi ukitaka tukujibu au ukapunguze mnyama uzembe kwanza, ambayo inaonekana kwenye huba minyama tinyantinya, halafu kwenye picha unaziedit unaonekana ni mzuri wakati huna uzuri wowote we mwanamke. Wasema Paula anakuzidi mbali sana kila kitu, yani wewe hauingii hata robo, upo upo tu. Nasemaje? Nasemaje? Hauna cha kututisha sisi, wewe hauna lolote kabisa. Wasema kwamba jamani, wasema kwamba jamani mimi nasemaje? Huyu mwanamke hana uzuri kabisa. Kama ukitaka kuamini, hebu angalieni alivyo manyamanyama na tumbo lilivyokaa, hana uzuri wowote. Sema tu ni kujitahidi kuweza kaonekane na kenye kapo kwenye trending, kaonekane kapo kwenye mtandao ya kijamii, lakini hakana uzuri wowote. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Tunaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini pano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii Pendo 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kicha kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe baadaye kama kingine unagusa mara moja, manake wewe unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi daily tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like, comments ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.